Mradi huu. Overall mradi huu sasa hivi umesikia asilimia 63.4 au nukta sifuri nne, sifuri nne. Kazi iliyobakia ya hizo asilimia pengine 30 na kitu ni rahisi kufanyika wakati wowote, kwa sababu kazi nyingine ni za kuweka nguzo za umeme, kutandika reli ambayo hata kama kuna mvua inaweza kufanyika. Kwa vile kazi ni mzuri, na tutaendelea kuhakikisha tunamsimamia mkandarasi na tunafanya malipo yake kwa wakati ili kazi iende kwa spidi na wananchi wa mikoa hii waweze kupata huduma ya SGR kama wanaopata mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Dodoma. Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo na changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, yaliyofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hairejewi tena. Kwa mfano, Dar es Salaam kumekuwa kidogo na changamoto ya parking. Tulipofanya design kama mtendaji mkuu alivyosema, tulifikiria watu watakuja kwa awamu, lakini hafla baada ya kufunguliwa ile treni watu wameongezeka kwa hafla. Dodoma same story, na baki hivyo hivyo. Sasa kwenye mikoa hii tutahakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri, hata ikitokea watu wanaongezeka kwa hafla watumiaji, then tuwe na parking za kutosha, kila kitu iende vizuri.
Kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, tunaendelea vizuri na ukiangalia sehemu kubwa kwa maana ya superstructure tuko asilimia 87. Kwa hiyo sehemu kubwa ya superstructure ambayo ndio ujenzi sehemu kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua ulikuwa waziri wa ujenzi, ndio unaochukua sehemu kubwa sana ya ujenzi. Kwa hiyo tuko asilimia 87, kwa hiyo tumebakiza asilimia kidogo sana. Na ukiangalia upande wa maana ya earthwork kwa ujumla tuko zaidi ya asilimia 85. Na station sehemu kubwa station ndio tunaendelea ujenzi. Kuna station hapa, kuna station ya Shinyanga ambayo ni kubwa, kuna station ya Isaka ambayo inatuunganisha kwa maana ya gateway kwenda Rwanda. Ndio station kubwa hizi. Good news ni kwamba hata upande wa fedha, najua kuna wakati tuli slow down, kulikuwa na madai, upande wa fedha tuko vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza tumepata kama dola takriban milioni 37. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.